Alafu ni kipi ambacho unahitaji kuzungumza na mimi?
Nahitaji kufahamu kwa nini leo hujaja chuoni. Alafu nilichokuwa nahitaji kuzungumza, nikapata taarifa kuwa hukufika chuoni kabisa. Kuna shida gani?
Mimi sina shida yoyote. Alafu sio kwamba sikufika chuo. Chuo nimefika, lakini nimerudishwa nyumbani kwa sababu na mimi ni mmoja wa wale ambao hawajalipa ada ya muhula uliopita. Ila usijali. Kwa vile tumeshakutana, unaweza kuzungumza kile ambacho unahitaji kuzungumza na mimi.
Nilichokuwa nahitaji kuzungumza na wewe ni kile kile cha kila siku.
Sijakuelewa.
Mama yangu, ninachotaka kuzungumza na wewe ni kutaka kujua hitaji langu kama umelifikiria nipe jibu langu. Justin, mbona unaondoka wakati hujanipatia jibu langu?
Sasa je, sidhani kama kuna haja ya kukujibu chochote. Kwa maana kila jibu ambalo natoa ni marudio ya majibu yote yale ambayo nimekupa kila tangia huko mwanzo.
Justin, ina maana upo tayari kuwa na mimi?
Sihitaji kuziumiza hisia zako. Ila nakuomba ujaribu kuangalia sehemu nyingine ambayo utaona kwako itakuwa sahihi. Kwa maana mimi naweza tu nikakuumiza. Tafadhali kwa leo.
Karibu.
Hivi utampataje?
Usijali mume wangu. Unajua nakupenda sana. Na sipendi kukuona katika hali yoyote ya unyonge. Nilienda kuazima pesa kwenye chama cha umoja wetu wa mabinti. Nilifanikiwa. Kwa hiyo nililipa kodi, nikanunua na vyakula hivi.
Na kodi umelipa?
Ndiyo mume wangu, nilipa kodi.
Mambo.
Poa, vipi? Mbona unarudi?
Leo pana changamoto pale chuo.
Changamoto? Changamoto gani hiyo?
Mitihani imekaribia. Hivyo wanafunzi wote tunaodaiwa tumeambiwa kwamba tulipe kwanza madeni ndipo turudi pale chuoni.
Nini?
Ndio hivyo Idaya. Nakuonea huruma. Kwa naelewa kwamba bla zako hana kazi. Sidhani kama unaweza ukailipa hiyo ada yote. Mimi nilipewa hiyo ada, lakini niliitumia kwa matumizi yangu ya kawaida pale nyumbani. Hivyo hata sielewi sijui nitafanya nini.
Kwani mitihani amesema inaanza lini?
Jumatano ya wiki ijayo. Idaya, naomba mimi niende nikajifikirie nini nitafanya. Nitakupigia simu.
Uko wapi? Kasele, nimepewa taarifa na Simba. Amesema kuwa wote tunaodaiwa madeni inatakiwa tulipe, na mimi nadaiwa muhula wote huu wa pili, na sijui nafanyaje, na ndio maana sijaja chuo. Ndiyo, kaka Idris ndo alikuwa ananipambania ili niweze kulipa madeni. Hivi ninavyokuambia, amepatwa na changamoto, amefukuzwa kazi alikokuwa anafanya kazi. Hivi ninavyokuambia, sielewi hata nifanye nini. Sijui hata nitafanya nini, maana kaka Idris hali yake haipo sawa, na yeye ndo nilikuwa namtegemea kwa kila kitu, na kumwambia naogopa, maana atazidi kuwa vibaya. Sawa, nimekuelewa. Sawa. Halo Collins. Nipo sawa. Naomba kesho tuonane.